Kwa muda mrefu sana, takribani mwaka mmoja baada ya kumpata mshindi wa klabu la Leo Show msimu wa tatu, leo tupo katika msimu wa nne. Furaha tele kabisa na tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Ni shangwe kwelikweli, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa watu wengi sana, si tu kwa washiriki bali hata kwa mtazamaji ambaye yupo nyumbani sasa hivi, lakini vile vile kwa msikilizaji ambaye yupo nyumbani sasa hivi anasikiliza TBC Taifa. Mimi naitwa Khalid Gangana. Moja kwa moja leo hii ndo tunaanza lile shindano letu la Club la Leo Show kwa msimu wa nne, ambapo tunasema timiza ndoto yako. Karibu sana, tupo katika ukumbi wa Club 71 Tegeta jijini Dar es Salaam. Kama kawa, msimu wa tatu ulifanyika hapa, mambo yalikuwa mazuri, tukasema ya nini? Kuna sababu gani ya sisi kuhama hapa na hapa ndio nyumbani? Nyuma yangu ni bendi inaitwa Skylight Band, ndio wamepata bahati kwa msimu huu kutufungulia, lakini utaratibu huu utakuwepo karibia kila wiki na kila siku za Jumamosi, bendi tofauti tofauti zitakuwepo hapa, lakini vile vile wasanii mbalimbali, watu mashuhuri, wakati washiriki wakifanya yao na watu mashuhuri vile vile wanakuwa wanashuhudia, lakini vile vile tutakuwepo na mahojiano mbalimbali ya kufahamu kile ambacho kinaendelea. Karibu sana Mama Aisha Dach. Bila shaka leo ni siku nzuri sana, na hongereni kwa pilika pilika za kuandaa hii mambo.
Asante sana Khalid Gangana, kwa kweli leo hii ni siku maalum sana. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba, management ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, kwa furaha kubwa, bila kuwasahau wadhamini wetu na wageni waalikwa wote ambao mmefika leo hii hapa, kwa heshima na taadhima tunawakaribisha sana katika msimu wetu wa nne. Huu ni msimu wa nne wa shindano hili la Club la Leo. Kama mnavyofahamu, limekuwa likiendeshwa karibuni kila mwaka, na mwaka huu 2018 ni msimu huu ni wa nne. Na katika msimu huu wa nne umekuwa na vionjo vya ziada. Kionjo kimojawapo cha ziada ni kwamba tuliamua kuwafikia wasanii au vijana pamoja na wananchi wenye vipaji ambao wako mikoani. Tulitembea katika kanda nne, ambao tulianza na kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tulifika mkoa wa Mbeya ambao ulitoa uwakilishi na mikoa yote ya jirani waliweza kujumuika nasi na kufanya usaili na kupata washiriki ambao leo hii mtawaona wataingia katika kinyang'anyiro hiki maalum kabisa kwa ajili ya shindano hili la Club la Leo. Lakini tulivyotoka Mbeya tulielekea Dodoma. Dodoma ambayo ilikutoa uwakilishi wa kanda ya kati. Kanda ya kati mikoa yote ya jirani walikusanyika Dodoma na tukapata vipaji pale, lakini pia tulikwenda Mwanza. Mwanza ni kanda ya Ziwa, nao vile vile ilikuwa na uwakilishi ambao ulikuwa ni wa aina yake, ni uwakilishi mahiri sana. Napenda kuzipongeza sana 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 vipaji ambavyo tumevipata huko. Pengine tunasema kwamba kweli Watanzania wengi wana vipaji ambavyo vimefichika, lakini unapoenda kuwafuata basi vipaji. Lakini pia vile vile tulienda kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha na mikoa ile ya jirani yote na yenyewe ilipata uwakilishi. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jumla ya vijana 24 ambao wametoa uwakilishi kutoka katika kanda zetu na ni mikoa yote ya Tanzania. Lakini vile vile tulifanya usaili wa Dar es Salaam. Katika usaili huu wa Dar es Salaam ambao tulisema ni kanda ya mashariki, ni Dar es Salaam na mikoa ya jirani, lakini bila kuwasahau wenzetu Zanzibar. Kwa hivyo tulipata vijana kutoka Zanzibar ambao pia walikuja kuonyesha kwamba na wao wana vipaji. Kwa hivyo tuna uwakilishi wa vijana pamoja na washiriki kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hakika shindano hili la mwaka huu lina kitu cha ziada sana, na pengine nichukue fursa hii kukwambia mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kweli TBC ni shirika la utangazaji la umma ambalo kwa hakika swala zima la kukuza, kuendeleza na kudumisha utamaduni wetu ni msingi mkubwa sana katika shirika hili. Kwa hivyo kwa miaka yote tulikuwa na vipengele tofauti ambavyo vilikuwa vinashindaniwa, lakini mwaka huu tumeweka kipengele kimoja cha ziada ambacho tunasema ngoma zetu.
Na hizo basi nazo vile vile utaziona. Sasa vijana hawa ambao kwa ujumla wake wako 60, vijana hawa wataingia na kuonyesha vipaji vyao na watakuwa wapo kila wiki kwa kuweza kuonyesha kwamba wanapambana, na mpaka mwisho tutapata washindi, na watashindania katika vipengele tofauti. Kipengele kimojawapo ni vipengele viko ni kucheza na kuimba. Katika vipengele vya kuimba wataimba bongo flava, wataimba muziki wa dance, wataimba afro pop, lakini pia wataimba taarab. Lakini kwa upande wa kucheza sasa watacheza ngoma za asili pamoja na rumba. Kwa hiyo tuna jumla ya vipengele 6 ambavyo vitashindaniwa katika shindano hili. Haya, nipende kuwashukuru sana wadhamini wetu, na wadhamini wetu wapo hapo na wakaribisha pia sana. Asante sana Halidi. Mimi ya kwangu nilikuwa ni kutoa ufupisho mfupi wa shindano hili la Club Raha Leo na vitu ambavyo vipo, waziri aweze kujua ni nini hasa Club Raha Leo. Amekuwa anaisikia, lakini leo hii tuko naye hapa katika huu msimu wa 4 na leo hii ikiwa uzinduzi. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri.
Haya, shangwe kwake Mama Aisha Dashi, mkurugenzi wa huduma za Radio Club Raha Leo. Tumefahamu kwa mwaka 2018 utaratibu jinsi ulivyokuwa na kimeongezwa kipengele cha ziada. Naona wakati anasema ni kipengele gani, Mheshimiwa Waziri alikuwa anasubiri kwa hamu ni kipengele gani hiko. Na muda mrefu sana tumekuwa tukimsikia kwenye hotuba zake akisisitiza swala la ngoma za asili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kipengele cha ngoma za asili kimeongezwa, bila shaka tumekugusa pale ambapo ulipokuwa unapahitaji kwa muda mrefu sana. Kwa mujibu wa ratiba naambiwa sasa tuweze kufahamu maneno angalau mawili matatu kwa wadhamini wetu, na moja kwa moja tungepata watu watatu mzuka kwa dakika moja ama mbili kwa haraka haraka ili tukio letu liende haraka haraka zaidi. Mwakilishi wa Tatu Mzuka basi kwa haraka haraka akiwa anakuja hapa Club Raha Leo. Tupo Club 71 Tegeta jijini Dar es Salaam. Karibu sana Tatu Mzuka. Leo ni Jumapili, bila shaka kulikuwa na kitu fulani hivi.
Hakika hakika hakika. Kwanza nichukue fursa ya kuwapongeza washiriki wote, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, hakika vipaji vitashuhudiwa, vitaonekana na hatimaye washindi wataonekana. Lakini sisi kama kampuni ya The Network ambayo ndio inaratibu shughuli za Tatu Mzuka, ahadi yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania inashinda. Unaposhinda Tanzania na yenyewe inashinda. Na hao wote kwa namna moja au nyingine ni washindi, kwa sababu wote katika ngazi zao wameweza kuchuana na wenzao na hatimaye kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo wote katika ngazi zao, washiriki wote 60 ni washindi kwa kusema kweli. Na nafikiri wanastahili makofi makubwa sana sana tu, kwa sababu sio zoezi jepesi, sio zoezi dogo. Lakini vile vile imani yetu ni kwamba hata wasipofika katika kinyang'anyiro cha juu na hatimaye kushinda na kuondoka na taji, imani yetu ni kwamba huko wanapoenda watakuwa mabalozi wazuri, kwa sababu wamepata experience, wamepata exposure, wameonekana na wamejifunza mengi. Kwa nasi tuna imani kabisa kwamba kwa mafunzo hayo na kwa kuonekana kwa njia hiyo itaweza kuwajengea msingi mzuri na mkubwa mno. Hivyo basi, ahadi yetu kama kampuni ya Tatu Mzuka ni kuhakikisha kwamba vipaji kama hivi, fursa kama hizi, nafasi kama hizi tunazisimamia kidete na kutoa ushirikiano wa hali ya juu kama tuliotoa kwenye Club Raha Leo Show. Ina historia ndefu ya kutoa vipaji vya kila namna. Sisi wengine tulikuwa wadogo tukaisikia, mpaka leo tunafika katika umri huu na bado tunashuhudia ikifanya kazi ya uhakika na nzuri. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya The Network kupitia Tatu Mzuka tunasema kwamba hili si zoezi la awali. Tuna imani tutapewa nafasi kama hii kwenye msimu ujao, nasi tutakuwepo, nasi tutajumuika, nasi tutaongeza nguvu zaidi. Hilo kwetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio ahadi kubwa ambayo tunaweka. Nasi basi tunafurahia kuhusishwa na Club Raha Leo. Asante sana.
Shukran sana, shukran sana. Unataka ucheze na namba zako tatu za bahati unazisukuma kwenye 555111. Kesho ni Jumapili, kwa hiyo unaweza ukaibuka na kitita ambacho wengi wanakisubiri sana. Na hili shindano vile vile lina bahati, wewe mshiriki Kama umekuja hauna bahati, sijui itakuwaje, lakini uwezo unachukuliwa kwa hatua ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ukichanganya uwezo na bahati basi ni kitu kizuri. Ndio maana Tatu Mzuka wako hapa kabla leo. Tupo klabu 71 Tegeta. Tungepata mwakilishi wa klabu hii vile vile, tukapata neno kutoka kwao ingekuwa ni vizuri zaidi. Mwakilishi wa klabu 71 Tegeta, huku yule mshindi wa mwaka wa msimu uliopita ajiandae basi baada ya neno kutoka kwa wadhamini wetu atakuja hapa kutuonyesha kile ambacho amejifunza ama amekiendeleza baada ya kupata ushindi na mafunzo kutoka katika shindano hili la Club Raha Leo Show, kwa sababu hili shindano ni shule vile vile. Karibu sana mwakilishi wa Club 71. Naambiwa hapa ni burudani tu, weekend kama hivi ni balaa, shindano likimalizika mambo yanaendelea. Karibu sana, umependeza kweli kweli.
Asante sana MC. Mheshimiwa sana Waziri wa Michezo, Utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe, Mheshimiwa Mkurugenzi wa TBC1 Dr. Ayub Rioba, wanahabari wana TBC1 na Club Raha Leo Show. Tunashukuru sisi kama uongozi wa Kibo Commercial Complex kutuchagua kuwepo hapa, ni heshima kubwa kwetu. Tunawakaribisha sana Kibo Complex Tegeta. Tunawakaribisha Club 71. Karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani. Asante.
Kabla leo, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Hapa burudani ndio kwake kila Jumamosi. Kama hivi baada ya shindano kumalizika burudani inaendelea. Jumapili ndio usiseme. Kwa hiyo kwa wale vijana kesho vile vile mnaalikwa kuja hapa. Ni sehemu salama, sehemu nzuri, nje kuna ulinzi wa kutosha, barabara ipo karibu na kwenda sehemu zote jiji la Dar es Salaam, na ulinzi ukiwa umeimarishwa katika jiji letu hili. Tumemsikia jana Mama Sasa akisema kusiwe na wasiwasi wowote ikielekea katika msimu huu wa sikukuu za Pasaka. Kwa hiyo ni muda wa kujiachia kama hivi, unakaribishwa sana Club 71 Tegeta. Tukimpata mwakilishi wa Philbert Bayi ingekuwa ni vizuri zaidi. Naambiwa hayupo kwa sasa, lakini tunakushukuru na tunafahamu uwepo wako kwa kutufanikisha kwa kile ambacho unatusaidia kwa siku zote sana sana. Basi moja kwa moja tumlete mshindi wa msimu uliopita atuonyeshe uwezo wake, burudani angalau dakika moja. Okay, naambiwa atakuja tena baadaye, basi tutaweza kupata baadaye ataweza kututumbuiza. Basi moja kwa moja ni matangazo ya TBC1, TBC2 na TBC Taifa unaisikiliza. Najua ni 87.8 kwa jiji la Dar es Salaam. Tunasikika katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi vile vile, na Manga tumeongeza usikivu wetu. Kwa hiyo Arusha vile vile wapo washiriki kutoka Arusha, Mbeya wapo washiriki kutoka Mbeya, Dodoma wapo washiriki kutoka Dodoma, Mwanza wapo washiriki kutoka Mwanza, na jiji la Dar es Salaam, jiji la wajanja vile vile wapo. Je, mshiriki atatoka Dar es Salaam? Sijui, huenda katoka Mbeya ama Mwanza au Arusha. Moja kwa moja ni mkaribishe mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania, Boss Dr. Ayubu Rioba aweze kutoa neno, halafu naye amkaribishe mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Karibu sana Dr.
Asante sana, asante sana MC. Club Raha Leo. Club Raha Leo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge, mkurugenzi wa huduma za redio Aisha Dach ambaye ndo mwenyeji wetu katika shughuli ya leo, Jaji mkuu na majaji wenzako, wadhamini wetu wote ambao wametuwezesha kuwa hapa leo, wafanyakazi wenzangu, washiriki wote ambao mpo na muda si mrefu mtaanza kushuka, wageni wote mlioko hapa, ikiwa ni pamoja na Watanzania wanaotufuatilia katika runinga. Kwanza nieleze furaha yangu kwamba leo tena tumejaliwa kufika hapa. Tulikuwa hapa mwaka juzi na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja kuwa nasi katika shughuli hii muhimu. Nayo mawili tu au matatu. La kwanza ni kwamba kipindi hiki miaka ya nyuma, miaka ya 80 kule, kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa na lengo la kuzipamba bendi zetu. Zilikuwa zikija katika studio na watu walikuwa wakialikwa. Kwa hiyo tulikuwa na watangazaji mahiri, tunawakumbuka Julius Uncle J, Julius Nyaisanga, tunakumbuka Henrik Michael Libuda, lakini kubwa zaidi na la furaha zaidi tunaye Enoch Ngombari Mwiru. Naomba usimame tafadhali. Na yeye alikuwa katika kipindi hicho, bado tuko naye. Sasa baadaye tukaona ipo haja ya kukibadilisha kidogo, tuongeze na ubunifu kidogo, tuweze kukitumia kuibua vipaji vya vijana wetu wa Tanzania. Na kwa kweli tuliona mwaka juzi na hata miaka iliyopita kwamba tumeweza kupata vipaji vikubwa tu. Kwanza nimesema maneno matatu. La kwanza ni kwamba mwaka huu tumejitanua zaidi. Kwa hiyo tumeweza kwenda kwenye kanda. Kabla ya hapo tulikuwa zoezi lilikuwa likifanyikia Dar es Salaam, lakini linaonyesha fursa vipaji vingi ambavyo viko mikoani kama tutakavyoona leo. Na kwa hiyo tumepanua ushiriki. La pili, tumeweka kipengele cha ngoma zetu kwa sababu tumeona sisi kama TBC, television na redio ya taifa, moja ya dhima yetu au jukumu letu kubwa ni kulinda, kuenzi na kuendeleza utamaduni wetu. Sasa tusije tukabaki ndio mziki watu wanasema mziki au vipaji watu wanasema ni lugha ya kiulimwengu, universal. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na haja ya kuongeza kipengele cha kuhakikisha tunashindanisha vijana katika ngoma ambazo zinaakisi utamaduni wetu. La tatu, napenda niwahakikishie kwamba mwaka juzi tulikuwa na majaji hawa hawa mnaowaona mbele yetu, na kusema kweli nitumie fursa hii tena kuwashukuru kwa sababu walifanya kazi nzuri sana, kazi ya ushindani, na hasa katika jamii zetu za dunia ya sasa ambazo haki ni kitu kigumu sana kutendeka. Kufanya mashindano na akapatikana mtu na kweli wengine wakakubali kwamba hakika yule aloshinda alistahili kushinda, si jambo rahisi. Kwa hiyo niwashukuru sana majaji, na nataraji kwamba katika msimu huu mtafanya jambo hilo hilo. La mwisho, ningependa niwatakie ushindani mwema utakaozingatia maadili na staha vinavyoakisi utamaduni wa Kitanzania na wa Kiafrika. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana kufanya zoezi hili liwe ni zoezi muhimu ambalo linaenzi nchi yetu. Kuna watu hawawezi wakajua Tanzania hii sasa hivi tuko hapa, sisi tunaishi humu, lakini huko nje kuna watu wanaitazama hii nchi kama hawa wamebarikiwa namna gani. Kwa hiyo tufanye haya mambo tukiamini kwamba tunaifanyia nchi yetu kama inavyostahili. Baada ya kusema hayo, ni shukuru sana, na bila kupoteza wakati, MC kama utaniruhusu nitumie fursa hii tena kumkaribisha mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge. Tafadhali karibu uweze kutoa baraka kwa shughuli yetu siku ya leo. Karibu sana. Club Raha Leo! Club Raha Leo! Asante. Asante. Karibu sana.
Asante sana. Mkurugenzi mkuu wa TBC, management nzima ya TBC, wadhamini, majaji, washiriki wa shindano, Skylife Band na vile vile wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mimi sina mengi ya kusema, najua wote dukuduku ni kutaka kuona vitu vikitendeka hapa na sio kusikiliza hotuba, lakini naomba nieleze tu kwanza kwamba nimefarijika sana moyoni kwa TBC kubuni kipindi au tukio hili muhimu lenye lengo la kuendeleza sanaa nchini na vile vile kuwawezesha vijana wetu kuweza kushiriki kikamilifu katika sanaa. Sanaa ni nyenzo muhimu sana ya ajira sasa hivi katika dunia ya leo. Lakini vile vile kwa kuweza kuendeleza kipindi ambacho ni cha kihistoria kama ulivyoeleza mtendaji mkuu, kwa sababu Klabu Raha Leo Show kwa kweli kwa sisi ambao tulikuwa zamani ni kitu ambacho tunakumbuka kwa mapenzi makubwa sana. Nimefurahi sana leo kumuona moja wa watangazaji nguli wa wakati huo Radio Tanzania ambao walikuwa wanaendesha vipindi vingi, lakini mojawapo ikiwa Klabu Raha Leo Show, Enoch Ngombale kuwa hapa. Enoch, karibu sana na asante sana kwa kubariki kipindi chetu hiki. Lakini vile vile nafurahi kuwaona mabingwa wa muziki, mabingwa wa sanaa hapa wakiwa ndio majaji wa hili tukio hili litakaloendelea kwa muda kadhaa, kwa muda mrefu hapa. Na majina ni mazito, Watanzania wanafahamu. Nikimwona hapa Nyoshi El Sadat, nikimwona Mariam wa Migomba, nikimwona mwanarege wa Tanzania Star Innocent, na vile vile huyu Beatus alikuwa ananikimbia kimbia, lakini leo nimemuona hapa. Karibu sana tena sana. Kwa hiyo mimi nafikiri na uhakika mambo yatakayokwenda hapa ni ya haki kabisa, kwa sababu wote hawa wanne ni watu ambao wana historia iliyotukuka ya kuwa fair, ya kufahamu wanachokifanya, kwa sababu huu ni msimu wa nne, misimu mitatu imeenda vizuri sana. Karibuni sana na hongereni sana kwa kukubali kusukuma hili gurudumu pamoja na TBC. Nafurahi vile vile kuwa ukumbi moja na vijana wamesema 60, mtendaji mkuu wa TBC, ambao wamepitia kwenye chujio gumu sana kutoka Tanzania nzima. Kwa hiyo nyie wote ni washindi, lakini tunakuja hapa kupata washindi wa washindi. Kwa hiyo onyesheni vipaji vyenu kwa nguvu zenu zote, nao uhakika mtakaopita kwenye tundu la sindano hapa, na uhakika mtakuwa mastaa wa nchi hii kwa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo nisiwapotezee muda, nirudie kuwapongeza TBC kwa ubunifu na mapenzi yenu ya sanaa ambayo kwa kweli ni nyenzo muhimu ya ajira kwa vijana, lakini vile vile ni mwendelezo mzuri sana wa utamaduni wa nchi yetu. Nitumie maneno haya machache kwa kuzindua rasmi msimu huu wa 4 wa Club Raha Leo Show. Asanteni sana.
Naomba uanze kwa kupiga ngoma pale. Ndio uzinduzi rasmi.
Aha. Ungesema kwa sauti nisikie hiyo.
Namkaribisha Mheshimiwa Waziri baada ya kutoa hotuba ya kutufungulia rasmi akamilishe na ile ngoma, apige ngoma kidogo kama ishara ya kuzindua rasmi shughuli yenyewe. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Swali langu lipige kwa nguvu sana ama kidogo?
Kwa nguvu sana. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, japokuwa Mheshimiwa Waziri unaweza ukaketi, lakini nimuombe makamu mwenyekiti wa bodi yetu aje atoe neno la shukrani. Karibu sana William Kalage, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TBC, utoe neno la shukrani kwa mgeni rasmi. Baada ya hapo MC utaendelea na ratiba yako.
Karibu sana.
Mimi namrejesha Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa TBC, kwa kweli tumefarijika sana kwa yeye mwenyewe binafsi kuja kutupa moyo na si kutupa mwarifu, nafikiri hakusita kwa sababu anaelewa thamani ya tukio kama hili na hii program. Sisi kwa upande wa bodi kwa kweli tunashukuru sana management ya TBC, tunashukuru sana wafanyakazi wa TBC na tunashukuru wasanii wote pamoja na majaji. Kilichobaki hapa ni kuwatakia kila laheri na tunatarajia kwamba mshindi atakayepatikana atakuwa mshindi wa kweli. Kwa yote haya nasema tunashukuruni sana and good luck. Asante.
Club Raha Leo ni makamu mwenyekiti wa bodi ya TBC, lakini tumepata neno kutoka kwa mgeni rasmi Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Tukapata neno vile vile kutoka kwa mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba. Yote ambayo yamesemwa yamesikiwa na mwongozo vile vile umetolewa kwa majaji. Kuna kipindi niliwahi kumhoji, niliwahi kuwahoji majaji wote, niliwahi muuliza swali Mariam, Pengine labda kuna mshindi ambaye ulitamani ashinde, lakini bahati mbaya kushinda, akasema ni kweli na aliumia sana. Kwa hiyo majaji wenyewe wanalo chaguo lao binafsi, lakini kwa mujibu wa maamuzi ya wote yatamuumiza mmoja. Kwa hiyo msio na wasiwasi kabisa, hata kama jaji ya yeye mmoja anakupenda, maamuzi ya wote ndio yataamua. Kwa hiyo mnachotakiwa washiriki bila shaka ni kuonyesha uwezo wenu. Umetoka huko kwa ajili ya kuonyesha kipaji chako. Karibu sana mtazamaji ambaye kwa sasa labda ndio unafungulia TV yako TBC1, aidha ikawa ni TBC2, lakini vile vile unaweza kutusikiliza kupitia TBC Taifa. Mimi naitwa Khalid Gangana na ni moja kwa moja hatimaye leo tunaanza shindano letu la Club Raha Leo kwa msimu wa 4 ambao tunasema timiza ndoto lako. Baada ya muda sasa tutaona nini ambacho kinafanyika katika jukwaa hili hapa la Club 71 Kibo hapa Tegeta. Lakini kwa sasa nyuma yangu tunapata burudani kutoka kwa bendi matata, bendi kubwa, bendi hatari kabisa, Skylight Band. Mnakumbuka kibao cha Carolina? Sijui watapiga kibao gani. Moja kwa moja tupate burudani kutoka kwa Skylight Band, alafu tutarudi kwa ajili ya shindano letu Club Raha Leo. Karibu sana.
Scala Band Production. Kariakoo.
Penzi wangu nakueleza misikufanya, hii maneno ya uzushi yanisushia.
Ni kweli walikuona Kariakoo ukikumbatiwa na wavulana.
Penzi wangu nakueleza misikufanya, hii maneno ya uzushi yanisushia.
Ni kweli walikuona Kariakoo ukikumbatiwa na wavulana.
Nisikilize mimi mume wangu mpenzi, usiwasikilize hao wanatuchanganya, siwafurahishi binadamu baby, ni mimi na wewe kufa kuzikana. Hao wananizusha eti malaya, hawana neema kwangu wao mabaya, umbea wao hautufai sisi, na maneno yao hayatufurahishi.
Lisemalo lipo mama, lisemalo lipo na malipo inakuja. Mimi na wewe basi, ninasema basi, nilikuona na vulana kwa macho yako na macho yangu, roho iliniuma sana. Nikupeleke kesho kikuna mawana zaka zaka kibao, nimerudi na viatu na mkanda unachena na saya na wewe basi, mimi nasema rudisha mali yangu, rudisha pesa zangu, ya toche kila kitu changu,
Chuma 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 chuma, leta leta leta. Penzi wangu nakueleza misikufanya, hii maneno ya uzushi yanisushia.
eleza visikufanya ni kweli walikuona Kariakoo ukikumbatiwa na wavulana. Eti wangu na
Kueleza misikufanya, hii maneno ya uzushi yanisushia.
ni kweli walikuona Kariakoo ukikumbatiwa na wavulana. Wanajema epo.
Barabara kabisa, hao ndio Skylight Band na burudani nzuri kabisa kutoka hapa Club 71 Kibo Complex, ndipo ambapo mambo haya yanafanyika. Bana, tayari tumeshazindua rasmi shindano letu la Club Raha Leo msimu huu wa 4 2018. Club Raha Leo. Bwana, hii surprise ya leo kubwa sana, na mimi mwenyewe ningependa we mwenyewe uone kile kikubwa ambacho labda ungepata kufahamu. Tusizungumze mengi sana, tunaye mkongwe mzee wetu Enoch Gombale ambaye yeye sauti yake ndio ilikuwa inatuhamasisha sisi wengine kuingia humo. Bwana, tupate kidogo surprise yake alafu tutakuja kuona mambo yetu hapa Club 71. Mzee Gombale, karibu bwana. Hebu tufungulie leo kidogo hapa.
Asante sana, asante sana.
Na sasa naanza kufungua. TBC inakuletea Club Raha Leo. Najua sauti yangu kidogo ya utu uzima, lakini hapana tabu. Naona bwana mtangazaji uendelee au sivyo?
Haya, asante sana, asante sana vile vile kwa wadhamini wetu Tatu Mzuka. Tumemwona hapo mkuu wa kitengo cha mawasiliano Sebastian Maganga akionyesha uwezo mkubwa kabisa wa kuendelea au hamasa kubwa ya kuendelea kubaki na Club Raha Leo, kwa sababu ilikuwepo tangu na tangu mpaka sasa hivi mambo ni mengi sana. Mimi nawashukuru sana vile vile majaji wetu ambao wamefanya kazi kubwa kuzunguka katika kanda mbalimbali na kuonyesha wana uimara mkubwa na kutuletea vijana ambao shupavu kwelikweli kwa ajili ya shindano hili la Club Raha Leo. Kwa hiyo Raima, ujiandae vizuri hapa.
Sana. Najua.
Wale wa msimu wa tatu walikuwa wanasumbua sumbua, au msimu wa nne ni hatari sana.
Mambo ni moto.
Hatari kwelikweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana Chief Judge Ross Innocent Nganyagwa akiongozwa na Mariam Migomba pale jaji namba 2, jaji namba 3 Beatus Nsima.
Nsiima.
Hawa ni wakongwe kabisa na wanaijua kazi hii kwa miaka mingi sana. Lakini jaji wetu mwalikwa leo ni Nyoshi El Sadat.
El Sadat.
Karibu sana Nyoshi. Najua wale ambao hawajanyoka leo watanyoka. Kama kawaida Peter Msechu ndio mgeni wetu ambaye leo hii tunaye, atakuja kutuonesha mambo yake mazuri. Ni mmoja kati ya wasanii ambaye ametoka katika sanaa hii, yani huku kutafuta vipaji, yeye ndipo alipoanzia mpaka sasa ni msanii mkubwa ambaye anaweza kusimama katika bendi na kuonesha vitu vyake. Peter Msechu, karibu sana na respect, shout out kwa support kubwa. Asante sana. Asante sana kwa Skylight Band, lakini vile vile ma DJ wetu wakiwa wanawakilishwa vizuri hapa kutoka ukumbi wa Club 71, lakini Dan Chibo DC wa Milazo akiwa pale kati anafanya mambo mazuri, anakwenda vizuri.
Yupo ndani ya nyumba. Yeah, yupo vizuri sana.
Haya.
Genzabuke, tisha mbaya, weka mbali na watoto.
Naam. Hatari kabisa.
Sikiliza, kuna vitu vitatu vya kurekebisha kwako.
Ndio,
Bado mwili mzito, baadhi ya hatua steps unazocheza unatoka nje ya mkongosio, alafu usiweke ustaa mwanzoni kwamba si wanajua najua, itakugharimu.
ndio, ndio. Asante,
Lakini tumbuizo lako lilikuwa iko safi.
nashukuru.
Haya, mshiriki anayefuata sasa mwenye nambari 002 Selemani Yusufu.
Écriture, Maya Kamba. Le gourou, Oscar Kabwe Papa na Vicente. Allez, mamé, voici mamé. Mamé, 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 voici mamé, yo, yo, yo. Allez, comptez, comptez. Bijou Mateta. Didier Ndaye. Allez, comptez, comptez. Japonais taille. Bosse Ibra. Mami Chodiomi. Allez, voici cinq. En Afrique, c'est moi qui fais la.
Nambari 0003 anaitwa Samuel Mando, anakuja katika wimbo wa Mndawile Kutali wa Kigogo.
Ndomile kutali nene, ndomile kutali, ndomile kutali nene, ndomile kutali, agono uya, ambano uya. Alebe, mwana we, oyebe, Ndomile kutali, oh kutali. Oh. Mama we, wakutali gwe, wakutali gwe, maguno uya gwe, hambano uya, hambano uya.
Samuel Mando, karibu Dar es Salaam na hongera kufika hatua hiyo. Ngoma zetu za asili ni uhai wa Mwafrika. Nilitarajia wakati unafika hapo tukufika ile tu nimefika. Mkwara tayari tushaona sasa ngoma zetu zimeanza. Sijailiona hilo. Umepoa, umepoa. Halafu muziki wako ulio unapiga na Isumbi, si ndio? Isumbi. Beat tumekuja kuipata ulipoanza kucheza ndio kujua kumbe uko na mahali fulani. Kwa hiyo kuanzia mwanzo liweke. Ongeza mzuka, awamu ijayo tukione kiwango kizuri zaidi ya hapo.
Ndivyo hivyo. Nikukumbushe wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia sasa Club Raha Leo msimu huu wa 4 2018, tukikwambia kwamba timiza ndoto yako. Ndoto za vijana na watu wazima kama hao unawaona, inawezekana zikatimia hata ukifika miaka 60 na huko, lakini ndoto yako itimie. Nikumbushe kitu kimoja, sasa hivi unaweza kuchukua simu yako Raima, nafikiri naweza kumkumbusha jirani yako ambaye anatazama sasa TBC1 na TBC2, lakini kusikiliza TBC Taifa. Unaweza kuingia katika muamala wako ukiwa unatumia M-Pesa, unatumia Airtel Money au unatumia Tigo Pesa.
Tigo.
Ukishapiga pale unakwenda kucheza moja kwa moja Tatu Mzuka. Ni mchezo wa namba, ni mchezo wa namba.
Wa namba
Kumbukumbu namba, namba zako tatu za bahati. Nambari ya kampuni ni 555111.
1 1 1.
Twende sasa Rahima, katika wale ambao washiriki wetu wanaofuata sasa. Najua bado tu katika ngoma zetu.
Ngoma zetu na mshiriki nambari 0004 anaitwa Idrisa Ali katika miondoko ya ngoma zetu. Wimbo unaitwa Nalia Mtoto wa Kimanyema.
Le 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 le. Nalia wewe. Nalia mtoto. Nalia mtoto wewe. Ewana. Nalia mtoto. Nalia mtoto. Chika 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 na chingambanda. Chingambanda bayangu bayamkweta. Wai! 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 Okay.
Uko vizuri, maana kwa umri huo alafu mifupa bado inanyimbulika. Wewe hatari. Mimi nimefurahia mkwara ulioanza nao. Mkwara kwanza mtu anaona kwamba babu katua. Ndio, buti hilo sasa si mchezo. Hatari noma. Labda ongeza kidogo, uwanja ni mkubwa huu, si ndio? Kwa hiyo safari nyingine ongeza, zunguka kule na kule ili ikae vizuri zaidi. Asante babu.
Rajab Saidi Rijo Voice ni mshindi wa kwanza kabisa, mshindi wa jumla na mshindi wa kipengele cha muziki wa dansi katika shindano la Club Raha Leo msimu wa 3. Tupo naye leo hapa.
हर घड़ी बदल रही है रुख जिंदगी. Kihindi kidogo. Tangu tuwe wapenzi tumependana kikweli, penzi letu la moyoni oh. Tangu tuwe wapenzi tumependana kikweli, penzi letu la moyoni oh. Mioyo tusibadili, wangu kipenzi dada, tuepuke ushauri. Mioyo tusibadili, wangu kipenzi dada, tuepuke ushauri. Na maasidi wapenzi, oh Sauda, na maasidi wapenzi dada, wa maasidi wapenzi, oh Sauda, wa maasidi wapenzi, oh Sauda. Sauda, oh, Sauda, oh, mama. Envi mapenzi meli ya wapenda Moyo kama bahari, manahodha mimi na wewe. Duniani kuna mengi sawa sawa na bahari, kuna papa na nyangumi, tena wale wa hatari hawapendi kuiona Club Raha Leo Show baharini. Jina langu ni Rajab Saidi, mshindi wa Club Raha Leo Show msimu wa tatu. Niseme kwanza naishukuru sana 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 TBC. Nishukuru sana shindano hili la Club Raha Leo Show. Mengi yatazungumzwa, mengi yatasemwa, lakini bila ya Club Raha Leo Show nisingekuwepo hapa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao nilishiriki nao msimu wa tatu, sisi tunasema bila ya Club Raha Leo Show tusingeweza kujua kama kuna vipaji ambavyo vilijificha alafu havijajulikana vinaweza vikaibuka lini. Leo naimba katika bendi kubwa sana ya Msondo Ngoma ya Watanzania. Kwa nini waliniamini Msondo? Kwa sababu waliona TBC si shirika la mchezo mchezo. TBC hawawezi kukupa nembo yao ukaitumia sehemu ukiwa wewe hujakidhi viwango. Baada ya kukidhi viwango wakanambia unaweza kuwa bora. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilisafiri kwenda India kujifunza baadhi ya mambo ya mziki. Nikakaa kidogo Dubai kwa takriban kama wiki moja kwa ajili ya kurefresh kidogo. Lakini nisiwasahau majaji wangu. Mama yangu Miriam wa Migomba, much respect for you. Babangu pale Rasino, mimi sina la kuzungumza kwako. Wewe ndio ulinichagulia mimi category. Mimi nilikuja kwa Bongo Flava ukaniambia Rajabu imba huku. Mungu akubariki sana. Lakini nikikusahau wewe ambao ulikuwa unarekebisha vocal hii, ukanambia Rajabu, kwa vocal yako nataka wewe unaimba hivi na hivi na hivi. Beatrice Nsiima, much respect kwako. Lakini kwa Faza pale ambaye siku ya kwanza alivyoniona alisema wewe ni mwimbaji. Kuna kauli moja alizungumza katika mshindi wa kwanza wa pili hivi, sidhani kama utakosa. Leo nimekuwa wa kwanza. Mheshimiwa, mimi sina la kuzungumza kwako.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote, shauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Huku nilipo wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko nyumbani. Mama, ashukuru wazazi wangu wakati wowote, shauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Neria, Neria, oh, Osaole moyo ganelia, mwaria newe. Osaole moyo ganelia, mwaria newe. Kufilwa ni mulume avanza, jingo na moyo we kujinga. Osaole moyo ganelia, mwaria newe. Osaole moyo ganelia, mwaria newe. Upenyu imindupi, barira mebote yote. Osaole moyo ganelia, mwaria newe. Osaole moyo ganelia, mwaria newe.
Asante Asante sana, asante sana William Mseti. Sasa nikupeleke kwa Judge Miriam Migomba.
William, natumai hujui nini unachokiimba, kwa sababu huo wimbo ni wa majonzi. Natakiwa utengeneze huzuni japokuwa unatoa ujumbe kwa kupitia wimbo. Sawa? Chagua wimbo, najua kabisa mahudhui ya wimbo huu ni nini. Kwa hiyo unapofikisha ujumbe kwa jamii, elewa unafikisha kwa kutabasamu, elewa unafikisha kwa kujengia vile ambavyo ulivyo. Sawa? Alafu pia leo sijapenda upigaji wako wa chombo.
Asante Mariam Migomba. Sasa kwa Nyoshi El Sadat.
Jamani, tumpige kwa makofi kijana, tumpige makofi. Mimi napenda kama gisi dadangu ameongea hapa kwanza, ni nyimbo kama ya msiba, sio kusema na cheka cheka. Lakini naweza kupenda uimbaji wake jinsi nimesikia ameimba vizuri sana. Na kitu nimenote kwanza ana effect ye mwenyewe kinywani. Na kitu kingine nimenote wakati anaimba alalamike. Najua mwana kati alikuwa anaimba pale tunasikia matamshi yake inaonekana kabisa vizuri sana. Kilichomharibia hii nyimbo ni gisi dadangu ameongea hapa, ni kwa sababu alikuwa anaimba anacheka na gite na mwangusha, lakini upande wa uimbaji kabisa hajatoka nje, anaimba vizuri, vibration iko pia na stereo, nimependa. Yeah.
Asante, asante sana.
Haya, asante sana mshiriki wetu. Sasa nayo unaweza kwenda, tumuite moja kwa moja mshiriki anayefuata, mshiriki namba 005, William Mseti.
No, no, no. Anakuja sasa hivi 006.
006 Juma Madaraka.
Yeah.
Haya, Juma Madaraka wakati anajiandaa kwa ajili ya kushuka pale, nikukumbushe tu kwamba tupo hapa Club 71 Kibo Commercial Complex, ndipo ambapo tunafanya usaili wetu huu, ushindani wetu huu mara baada ya kufanya usaili katika mikoa mbalimbali, na kila mmoja anakuja kuonyesha kipaji chake. Juma Madaraka anakuja naye sasa kuonyesha kipaji chake katika kipengele cha Afro Pop, anatuimbia Kasundela Mataruma. Haya, ngoja tuone naye mambo yake ukiwa unaandaliwa vizuri kabisa na Joseph Masanja, mambo yako vizuri kabisa sehemu ile. Karibu sana mshiriki.
Haya. Oh, oh, oh. Katika kwa kupata likizo nikenda kumwona mama yake mama kijijini aliko babu ndo kwa baba yake mama. Nimewamisi kiukweli, nahitaji kuwaona na jembe nikashike, maisha kuyasoma. Nimewamisi kiukweli, nahitaji kuwaona na jembe nikashike, maisha kuyasoma. Mama yangu, mama yangu we, awe mama Kasindela, awe mama, awe mama Kasindela, awe mama. Siku ya pili nikatoka peke yangu kuelekea kwenye shamba langu, ni urisi wa kesho kwa bibi yangu. Huku jembe kupanga kashika, kichwani mzigo kabeba, uzuri umepitiliza, moyo wangu umeurishituka, miguu yangu wala ikusita, pole pole kwake nikafika, nikamueleza nampenda. Na mwenzangu nani, je unaitwa Kasindela? Awe mama Kasindela, awe mama, mama E na beri moto, mama mama e na beri moto, mama mama e na beri moto, mama mama e na beri moto. Thank you.
Asante sana Juma Madaraka. Moja kwa moja kwa jaji kiongozi Ross Innocent Nganyagwa.
Sikia Juma Madaraka, kuna shida tatu unavyopiga gita. Kutofautisha kujua kupiga gita na kupiga wimbo kwenye gita. Ikiwa huwezi kupiga gita, unafanya rendition ya wimbo, unaugeuza unavyoweza kuuimba wewe. Wimbo wako una tempo tatu tofauti, unatuletea strum za reggae, hauna strum za reggae. Kwenye verse na kwenye chorus wimbo unahama, unakuwa wimbo tofauti. Na mashaka wewe unajua kupiga wimbo kwenye gita, sio kujua kupiga gita. Ndio maana wamekuwekea hivyo vidoa ili uweze kusoma gita. Ingekuwa zile chords hapo zinakushinda, ungezihamishia sehemu nyingine. Si huku ipo, si katikati ipo, na si juu ipo. Fanyia marekebisho.
Jaji mwalikwa Nyoshi.
Yeah, mimi sijue kama amepigiwa makofi kwa nini eh? Tena amemharibu tena sana. Kwa sababu amempigia makofi kwa sababu wakati anaimba kwana ni kama nafoka eh? Unaona? Anaimba nafoka, anaimba kama na kula meno, unaona, atoe kabisa ile sauti. Sio kukula kama kutafuna, sivyo? Ya, nikizani pale jo tunagombanaka sasa. Mimi kweli naweza kusema upande wa uimbaji bado siasikia. Hajafanya vizuri, lakini ajitahidi kwa sababu kidogo alikuwa anatumia pia sauti artificial, hiyo sio nzuri sana kwa muimbaji wakati uko kwenye umati wa watu hapa. Wakati uko hapa toa sauti, lakini sio kulalamika, unatoa sauti unairudisha. Unaona? Akakuwa naimba artificial sana na paka hivi atakuwa anabana sauti yake na baki tu ndani, haitatoka. Atajaribu kulalamika haitoke, ni kwa sababu amezoea artificial ya ndani. Kwa hiyo unaona kabisa uimbaji hajaimba vizuri na alikuwa na mama sana. Inabidi tena arudilie afanye mazoezi ili akuje na nyimbo nyingine yenye itafurahisha watu. Yeah.
Asante, asante mshiriki wetu, asante Nyoshi El Sadat. Sasa twende katika miondoko ya rumba. Anayekuja hivi sasa ni mshiriki nambari 0007, anaitwa Mariam Damas, anatumia wimbo wa Mbirime wa Koffi Olomide.
Mama Kaleleko. Mama Kaleleko. Et Matifwa. Ah. Oui, toloka, toloka.
Asante Mariam Damas. Sasa nikupeleke kwake Jaji Mwalikwa Nyoshi El Sadat.
Ya, naweza sema kwamba alikuja na moto akapunguza ile moto. Uliingia na moto sana ukapunguza tena ile moto. Na kucheza sio kiuno. Kiuno ipo, kucheza ni kiuno, lakini inabidi unaweza kuonesha manjonjo ya mwili nzima ili uvutie watu. Una smile nzuri kuvutia mtu. Unaona, uliweza ulicheza vibaya lakini kivutio kinapendeza. Kwa sababu kiuno, kila mtu anaweza kucheza kiuno, hata pale nani MC anaweza kucheza na kiuno. Unaona? Na kitu kingine uliingia na show, wakati unaingia inabidi unaingia unajua unaenda kucheza ile show, vaa vizuri ili ukiingia pale kwanza uvaaji ivutie watu. Ilo vaji kisha kukuvutia na ukacheza hata kisiku unacheza kiuno itakuongezea mapoint. Nikizani next time ujue kama ulikuja kufanya kitu ya show, ujue kitu gani utakuja kuonesha pale kivutie watu. Uko nasikia? Mimi nimeona tu kiuno lakini sijaona manjonjo mengi mengi kwangu. Naweza kusema tena inabidi urudi ufanye mazoezi sana. Uliona wanaume walicheza mwili yote na manjonjo nyingi nyingi, sio sarakasi, lakini manjonjo ya kimwili unaona walitaka kujiingizia vitu vizuri na wakafata vile vile tena zaidi ya gisi walicheza. Kwa ni mtoto wa kike utacheza vizuri, wewe fanya tu mazoezi. Sawa mama, eh? Yeah.
Asante sana Mariam Damas, umesikia points hizo. Haya, kwako jaji kiongozi Ras Ino.
Mariam, nini kimetokea? Hauko sawa. Kwa sababu gani? Yaani unacheza kama vile mtu anayetaka kutafuta nguo ya kuvaa kutoka nyumbani kuondoka yani. Yuko chumbani kwake anajiangalia kwenye kioo, nikipita mtaani wataniona mimi mzuri, ndio ulichokuwa unafanya.